Selemani atakupa leo goli mbili, kesho akupi goli, kesho kutwa atakupa moja.
Na kati kesho ndo unataka zaidi goli.
Yaani ile consistency. Light kama Selemani Mwalimu angekuwa na consistency anachokifanya, angekuwa miongoni mwa mastriker bora zaidi Tanzania.
Yeah.
Sio siri. Yeah.
Hata goli moja moja.
Yaani kuna nafasi anazikosa anasema, "Ish, Selemani shida nini?" Lakini kuna nafasi anazipata pia ana convert, lakini ile consistency angekuwa, yani consistency ndo changamoto.
Oh. Yeah. Tukiongelea consistency, hatuwezi kuacha kuongelea consistency bila kumgusia Sele Gomez.
Ndio Selemani.
Selemani amefunga goli mbili kwenye game iliyopita ya Dodoma na ya FA.
Yes.
Inaitwa CRDB Bank Federation Cup, CBFC.
Yes.
Yeah. Lakini Selemani leo ameishia kupiga nguzo kula post, which is ni effort nzuri.
Ndio.
Lakini Selemani ameshindwa kupata goli. Ni kawaida kwenye mpira au kuna ambacho tutakuwa tukione cha ziada kutoka kwa Selemani?
Selemani Mwalimu ni mshambuliaji mzuri sana.
Well,
Sana sana. Ana kasi, ana mwili mzuri, height inayoridhisha, ana nguvu, anaweza kustrike vizuri mpira.
yep. Ndio. Ana positioning.
Tatizo ambalo naliona mimi kwa Selemani Mwalimu ni consistency, mwendelezo chanya.
Yeah. Mwendelezo.
Yaani Selemani atakupa leo goli mbili, kesho akupi goli, kesho kutwa atakupa moja.
Na kati kesho ndo unataka zaidi goli.
Yaani ile consistency. Light kama Selemani Mwalimu angekuwa na consistency anachokifanya, angekuwa miongoni mwa mastriker bora zaidi Tanzania.
Yeah. Yeah.
Sio siri. Yeah.
Hata goli moja moja.
Yaani kuna nafasi anazikosa anasema, "Ish, Selemani shida nini?" Lakini kuna nafasi anazipata pia ana convert, lakini ile consistency angekuwa, yani consistency ndo changamoto.
Oh. Yeah.
Yeah, kwa hiyo tukiwa tunazungumzia kuhusu consistency, yani hatuwezi kumwacha kumtaja Selemani Mwalimu. Yeah, tunamuomba sana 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 sana.
Sele Gomez. Yeah.
Au jitahidi sana awe na mwendelezo chanya.
Avute.
Ataisaidia sana timu ya taifa ya Tanzania na klabu yake anayoitumikia.
Ndio. Yeah.
Yes, tunahitaji sana mwendelezo wake chanya. Ni mchezaji mzuri.
Yeah.
Ya, kwa kuwa ni bado ni mdogo, kijana mdogo, ya ana time ya kuendelea kujifunza na kufundishika.
Ana time. Yeah. Kwa sababu game mchezo uliopita tuliongelea kwamba amefunga. Lakini kuna game ambazo zinahitaji nafasi moja, goli moja tushinde.
Nafasi moja, goli moja tushinde.
Lakini hizo games zikitokea ndo Selemani a show up.
Yes. Yeah.
Anapoteza ke.
Sasa ukiwa na striker namna hiyo hawezi kukusaidia.
Anasaidia timu. Na yuko mwenyewe.
Yeah.
Ukimkosa yeye wake ndo basi.
Yeah, ukimkosa yeye utamtia Baraka Mongosi.
Yeah. Bunde si. Leo atabaraka kweli.
Ndio.
Anyways, goli la tatu la Simba.
Yes.
Yule defender wa Fountain Gate amepiga kichwa cha kuoga. Bonge moja la header, yani azifi alikuwa anashambulia.
Kichwa cha kuchuma. Afu kitu nilichogundua Elie Mpanzu anaipenda sana Fountain Gate.
Kwani?
Yaani anapenda kucheza against Fountain Gate. Yaani akicheza dhidi ya Fountain Gate Mpanzu anakuwa wa moto.
Wewe unaona nini?
Wewe umeona Mpanzu alivyokuwa na unasema eh. Yaani anawatamani yani.
Anawapaka mafuta.
Yaani kama unakumbuka game iliyopita ya msimu ule uliopita ile ya 2-2 ile.
Anapeleka.
Mpanzu ilikuwa ana dribble, wachezaji wanajigonga wenyewe.
Hapo alikuwa moto Mpanzu yule.
Ya. Alikuwa ile game wa mshukuru goalkeeper mlinda mlango ule alikuwa ni Joel Nobo, kitu kama hicho.
Na walimtoa, alitolewa kadi nyekundu siku ile.
Yes,
Kwa hiyo refa alikimbia na kadi ya njano na nyekundu amezishika zote hizi. Yeah.
ya, ni Joel Nobo ule, kitu kama hicho ule mlinda mlango Mnigeria ule.
Yeah. Wakampa goli mchezaji wa ndani Udaka.
Yes. Kwa hiyo leo pia nimeona hicho kitu. Mpanzu alikuwa anapeleka pressure kubwa sana.
Yeah.
Ya sasa upande wa kulia wa Fountain Gate tuliona hata ile goli lilipotokea.
Yeah.
Ni ile kasi yake ya akarudi akaingiza mpira ndani kwa nguvu, tukaona sasa pale katika kuokoa, bahati mbaya ndo ile mtu akajiweka, ila ile ni kawaida tu.
Yeah, alienda akarudi. Akaenda. Akapiga diving header. Ni kawaida kwenye football.
Yaani ya. Ila sasa kibongo bongo hivi ndo mtu anakuwa ngumu kukuelewa, lakini hata wachezaji wakubwa wanajifunga.
Kwa sababu anaangalia na nature ya ufungaji. Leo amejifunga vizuri sana. Bonge moja la goli.
Ni mpira huo, yani huo mpira.
Ameoga kaka.
Huo ni mpira. Ile nilikuwa ni kwenye jitihada za kuokoa. Lakini sasa bahati mbaya ndo ameokoa vibaya, mpira ukaingia nyavuni.
Ameokoa vibaya. Watu wakaokota.
Kwa hiyo huwezi kumlaumu pale.
Ni football.
Ni football.
Yeah. So aka seal ushindi wa Simba kwa goli tatu, akaupiga muhuri. Ngamba bwana package yenu hiyo.
Akagongelea msumari kabisa kwenye huo ushindi wa goli tatu. Ya, na alama tatu na clean sheet.
Na alama tatu. Yeah. Na clean sheet nzuri kwa Jibril Kasali.
Ya, Jibril Kasali. Wenyewe wanamuita Kobisi.
Kwa sababu ya mwili au?
Kobisi Kikala. Wewe tunaona mwili ule.
Lakini
Shehe kuna golikipa ana kilo 80.
golikipa na mwili mkubwa. Mimi siku ya kwanza namuona anavuruka, anafanya nini? Nikaona mbona ni vitu viwili tofauti, mwili wake na jinsi alivyo.
Of course, yeah.
Hivi so, amecheza tena na yeye na bandage kama Shomari alivyocheza kwenye game iliyopita. Kwani aliumia kwenye mechi ipi?
Yes, alipasuka kwenye game dhidi ya
Ni Dodoma.
TRA.
Ya TRA.
Yeah, alipasuka kwenye game dhidi ya TRA. Aligongana na beki wake Rushine Deriek.
Oh, yeah.
Akapasuka hivi ya. Kwa hiyo bado ni game kama ya pili mfululizo anacheza akiwa na bandage.
Yake bandage.
Game iliyopita dhidi ya Dodoma CRDB alicheza na bandage na hii pia tunaona akicheza na bandage.